Sadisan, nukta ya sita, inikasu fahmi almubtadi'i, inikasu fahmi almubtadi'i, kupinduka kwa ufahamu wa mtu wa bid'a. Inikasu fahmi almubtadi'i, kupinduka fahamu ya mtu wa bid'a. Fahamu ya mtu wa bid'a inakuwa ni yenye kupinduka. Inikasu fahmi almubtadi'i, kupinduka fahamu ya mtu wa bid'a. Inikas, kupinduka, fahamu almubtadi, fahamu ya mtu wa bid'a. Sawa. Fayara alhasanata sayi'atan, mpaka akaona wema kuwa nini? Ni uovu. Fayara alhasanata sayi'atan, mpaka akaona wema kuwa nini? Uovu. Wasayi'ata hasanatan, na akaona uovu kuwa nini? Wema. Wasunnata bid'atan, na akaona sunna kuwa nini? Bid'a. Walbid'ata sunnatan, na bid'a akaiona kuwa ndio nini? Sunna. Umeelewa? Hiyo ndio inikasu fahmi almubtadi, kupinduka kwa ufahamu wa mtu wa bid'a, anakuwa hana ufahamu wa sawa. Fayara alhasanata sayyi'ata, akaona wema kuwa ni uovu. Wasayi'ata hasanatan, na akauona uovu kuwa ni wema. Wasunnata bid'atan, na sunna akaiona kuwa ni bid'a. Walbid'ata sunnatan, na bid'a akaona kuwa ndio nini? Sunna. An Hudhaifata radhiyallahu ta'ala anhu qala, imepokewa kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu Allah ziwe juu yake amesema, wallahi namwapia Allah, wallahi namwapia Allah, sawa, la tushfawanna albid'a, la tushfawanna albid'u, lazima itasambaa bid'a, lazima itaenea bid'a, lazima zitaenea bid'a. Sawa. Infasha yafshu, la tushfawanna albid'u, lazima zitaenea bid'a katika jamii. Hatta idha turika minha shay'un, mpaka itakapotokea kuachwa kitu katika bid'a. Hatta idha turika minha shay'un, mpaka kitakapoachwa kitu katika bid'a. Qalu, patasemwa turikati sunna, sunna jamani imeachwa. Qalu, patasema turikati sunna, imeachwa sunna jamani. Umeelewa? Naam, hatta idha turika minha shay'un, mpaka kitakapoachwa katika hiyo bidaa chochote kile. Qalu, watasema watu wazushi, turikat sunna, jamani sunna imeachwa. Sawa. Kwani leo hii katika jamii tunazoishi, mtu ambaye anaacha kupika maulidi wanamwambiaje? Ameacha jambo zuri sana, sunna ameacha hiyo, ameacha dini ya sawa sawa kuifanya. Nasikiza vijana hawa. Sawa. Mtu akihama katika bid'a akahamia katika sunna, naambiwa ameiacha dini ya sawa sawa.
Jamii iko hivyo leo, walioacha vilinge vya ziara, vilinge vya khitma, si nini, wanaambiwa wameacha nini, wamebadilika hawa, wameacha dini hawa. Huu utaratibu wa sawa sawa kabisa wameuacha hawa, wanasema hayo maneno haya. Yote ni kwa sababu ya kusambaa kwa bid'a. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo tunajifundisha hapo kuwa min athari albid'a inikasu fahmi almubtadi, bid'a inapindua ufahamu wa mtu wake, mpaka naona yani zile akili zake zinabadilika, zile akili zake zinabadilika. Ndio maana Imam Shafi akasemaje, hataingia mtu katika usufi asubuhi ila ikifika usiku tayari ameshakuwa ahmaq, pumbavu. Imam Shafi na maneno haya, anasema maneno hayo ukiyasoma kwa watu wanaona kwamba umetukana. Wakati alizungumza maneno Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ambaye wao wanamtukuza, lakini kwenye hili hawamtaki, hawataki maneno yake. Haya, twende mbele. Saba, adamu qabuli shahadati almubtadi, kutokubaliwa ushahidi wa mtu wa bid'a, liannahu fasiqun, kwa sababu yeye ni mtu fasiq. Bal tajuzu ghibatuhu, bali inafaa kumsengenya hiyo bid'a zake. Naam, bal tajuzu ghibatuhu, bali inafaa kumsengenya juu ya bid'a zake anazifanya, litahdhiri lummati min bid'atihi, kwa ajili ya kutahadharisha umma kutokana na bid'a zake, kutokana na bid'a zake. Sawa.
Bal tajuzu.
Na bal tajuzu ghibatuhu, bali inajuzu kumsengenya sahibu bid'a juu ya zile bid'a zake anazozifanya. Sawa. Litahdhiri lummati min bid'atihi, kwa ajili ya kutahadharisha umma juu ya nini? Bidaa zake anazozifanya. Kwani leo hii hatumtaji tunataja kina Kishki katika mimbari za Uislamu, anataja kwa ubaya. Hao kina Musallimu Ali anatajwa kwa ubaya, hao kina Uthman Mali anatajwa kwa ubaya, hao kina Sheikh wa akina nani hao, akina hao mashekhe wa mkoa hao akina nani ile Alhadith Musa bin Musa sijui anatajwa kwa ubaya, Walidi sijui nani anatajwa kwa ubaya. Hao wote katika watu wa bid'a wanatajwa kwa ubaya. Sasa kule kumtaja kwa ubaya ni kumsengenya, sawa? Yaani kwa sababu sengenya maana yake ni kama mtu anasema dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo akilisikia mwenyewe atafanyaje? Atachukia. Kwa haya tunayowasema wakisikia wenyewe wanafanyaje? Wanachukiwa, wanachukia. Lakini sengenya hii inafaa kisheria. Sengenya hii inafaa nini? Kisheria, kama alivyotaja al-Imamu an-Nawawi katika Riyadhus Salihin. Kama alivyotaja al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, sittatun laysa min al-ghiba, mambo sita si katika sengenya, mambo sita sio katika nini? Sengenya. Katika hayo mambo sita aliyoyataja, akasema au tahdhiri fisqin, au kutahadharisha uovu, au kutahadharisha nini? Uovu. Mtu amefanya uovu na uovu wake unajulikana, basi wewe ukautahadharisha. Yule mtahadharisha unamtaja kwa ubaya pale, Lakini haitakuwa sengenyo yenye nini? Yenye madhambi. Umeelewa mpaka hapo? Hiyo ndio maana ya hayo maneno. Tayib. Nane,